Ugonjwa wa kwanza, tuanze kuangazia ugonjwa wa malaria. Dawa ya asili ya malaria ni mwarobaini, majani ya papai pamoja na tangawizi. Namna ya kutumia: tafuta majani ya mti wa mwarobaini, majani yale mabichi, yachemshe hayo majani ya mwarobaini. Ukishachemsha, ipua, ikishapoa, kunywa hayo maji yake mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Malaria itaondoka. Lakini tiba nyingine ni majani ya mpapai. Chemsha hayo majani ya mpapai, alafu unywe glasi moja mara mbili kwa siku, asubuhi pamoja na jioni. Lakini pia mchanganyiko wa tangawizi na asali husaidia kupunguza homa ya malaria. Hivyo ukikumbwa na malaria, basi tumia mchanganyiko wa tangawizi na asali, itakusaidia sana. Ugonjwa wa pili ni kisukari. Dawa ya asili ya kisukari ni maganda ya mbaazi. Nimekujuza dawa nyingi za kisukari, leo nakuletea hii ya tofauti, maganda ya mbaazi. Tafuta maganda ya mbaazi, yakaushe yale mbaazi, hizi mbaazi ukishamenya maganda yake yale yakaushe. Itakuwa vyema kama ukiyaweka kivulini hadi yakauke. Unaweza ukayaweka ndani kibarazani, yakakaa tu hapo kwenye kivuli hadi yakauke yenyewe safi kabisa, yatandaze tu. Yakisha kauka hayo, yasage hayo maganda ya mbaazi. Ukisha yasaga, tumia hayo maganda ya mbaazi kuchemsha kama chai. Chukua maji ya vuguvugu ama ya moto, yawe kwenye glasi, alafu weka humo kwenye glasi vijiko viwili vya unga wa maganda ya mbaazi, alafu kunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Baada ya muda kisukari kitakwenda kuondoka. Lakini muhimu, zingatia pia vitu ulivyoambiwa usivitumie, usivitumie. Vyakula ulivyoambiwa usivitumie, usivitumie. Vinywaji ulivyokatazwa usivitumie. Tumia dawa hii, baada ya muda utaona unakwenda kupona kisukari. Tiba yake nzuri, maganda ya mbaazi. Tiba nyingine ya tatu ni shinikizo la damu, high blood pressure. Dawa ya asili ya shinikizo la damu ni kitunguu saumu, parachichi, chai ya mchaichai. Ukitumia hivyo kimojawapo, shinikizo la damu litaondoka. Kula kitunguu saumu kila asubuhi kabla haujala chochote. Kula punje tatu za kitunguu saumu kila siku asubuhi kabla haujaingiza tumboni chochote. Kula hizo mbegu. Unaweza ukamenya vizuri, ukakata vipande vipande, ukameza kila siku, itakusaidia kuondoa shinikizo la damu. Lakini pia kunywa chai ya mchaichai mara mbili kwa siku. Asubuhi kunywa mchaichai, jioni pia. Usiweke sukari. Shinikizo la damu litaondoka na magonjwa mengine mengi tu utajiponya kupitia kutumia mchaichai ama matumizi ya kitunguu saumu kila siku asubuhi. Nikujuze dawa ya vidonda vya tumbo. Dawa ya asili ni aloe vera, asali pamoja na mbegu za maboga. Namna ya kutumia: kunywa juisi ya aloe vera kabla hujakula chakula. Kunywa juisi ya aloe vera itakusaidia sana kuondoa vidonda vya tumbo. Hii ni nzuri mno. Lakini pia unaweza ukatumia kula asali kijiko kimoja mara tatu kwa siku. Asubuhi kimoja, mchana pia kimoja na jioni pia kijiko kimoja cha asali. Hii itakusaidia mno kuponya vidonda vya tumbo. Lakini tiba nyingine ya vidonda vya tumbo, saga mbegu za maboga na tumia hizo mbegu za maboga, unga wake huo, changanya kwenye maji ya vuguvugu ama kwenye uji, kijiko kimoja, tumia mara mbili kwa siku. Ama unaweza ukatumia tu kwa kula tu mbegu za maboga ambazo zimesagwa, kijiko kimoja asubuhi na jioni, itakusaidia mno kuponya changamoto ya vidonda vya tumbo. Ama zile mbegu za maboga zitafune tu zenyewe mara baada ya kuzikaanga kidogo, ama vile vile zilivyo baada ya kuzikausha, tumia kutafuna hizo mbegu za maboga mara kwa mara, zitakwenda kusaidia kukuponya vidonda vya tumbo. Kingine tuangazie tiba ya mafua na kikohozi. Je, una mafua? Una kikohozi? Dawa yake ya asili ni tangawizi, asali, limau. Cha kufanya, chemsha tangawizi, weka humo limau, alafu ongeza humo na asali, alafu unywe mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Tengeneza tangawizi yako, chemsha vizuri, Baada ya hapo, weka umo limao kidogo na ongeza umo na asali, alafu kunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Mafua, kikohozi vitaondoka. Kingine ni tiba ya maumivu ya viungo na gauti. Una maumivu ya viungo, una gauti, tiba yake ya asili ni mchaichai au pilipili manga au mafuta ya bati soda. Kimojawapo ni tiba ya maumivu ya viungo na gauti. Kunywa chai ya mchaichai mara mbili kwa siku itakusaidia sana. Lakini pia pakaa mafuta ya habati soda kwenye viungo vinavyouma, hiyo itakusaidia sana. Lakini pia tumia unga wa pilipili manga, tumia huo kama kiungo chako, itakusaidia sana. Tumia kwenye uji pilipili manga na vyakula vingine, itakusaidia kuondoa maumivu ya viungo pamoja na gauti. Saba, ni kupe tiba ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Una upungufu wa nguvu za kiume, basi tiba yake ni unga wa mbegu za maboga au asali, mdalasini, itakusaidia. Tafuta mbegu za maboga, zikaange kidogo ama zikiwa zimekauka, zisage hivyo, alafu changanya na asali. Huo mchanganyiko, mbegu za maboga na asali, changanya pamoja. Alafu tumia huo mchanganyiko kwa kijiko kimoja, asubuhi kimoja, jioni kimoja. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume litakwenda kuondoka. Lakini pia tumia mdalasini, weka na asali, kula nzuri hiyo. Chukua mdalasini ile, saga iwe unga ama mdalasini ya unga, weka na asali, changanya upate mchanganyiko huo mzuri, mzito mzito, alafu tumia kwa kula hiyo asubuhi, mchana, jioni. Hiyo itakuongezea stamina, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume litaondoka. Lakini kama unasumbuliwa na changamoto ya UTI, yaani maambukizi njia ya mkojo, nikwambie dawa ya asili ni kunywa maji mengi, itakusaidia mno kusafisha njia ya mkojo. Lakini tumia maji ya ndimu au kitunguu saumu mara mbili kwa siku. Maji ya ndimu yale, tumia hayo, ama kitunguu saumu, tumia hiyo, itakusaidia sana kuondoa changamoto ya UTI sugu. Maji ya ndimu itakuwa poa kama ukichanganya pia na dafu. Chukua maji ya dafu, kamulia umo maji ya ndimu, alafu kunywa hiyo asubuhi, jioni. UTI sugu inaondoka chap kwa haraka. Lakini pia unaweza ukatumia kula kitunguu saumu, piga punje zako 3 asubuhi na jioni pia punje 3, UTI sugu itakwenda kuondoka. Lakini nikupe hapa tiba nyingine ya saratani ama kansa. Dawa ya asili ni mlonge, wengine huzoea kuita moringa. Kunywa chai ya majani ya mlonge mara moja kwa siku, kila siku asubuhi kunywa chai ya majani ya mlonge. Hii itakusaidia kuzuia, lakini pia ni tiba pia hii. Lakini je, wazifahamu mbegu za papai? Na zenyewe pia husaidia kupambana na seli hatari katika mwili. Mbegu za papai zianike, saga unga wake ule, tumia kijiko kimoja kila siku asubuhi na jioni, weka kwenye uji ama kwenye maji ya vuguvugu, alafu kunywa hiyo, itakusaidia sana. Lakini 10, kama una changamoto ya chunusi na matatizo ya ngozi, dawa yake pakaa asali usoni, acha kwa dakika 20, baadaye osha. Tafuta asali, pakaa zako usoni, iache ikae hapo usoni dakika 20, baada ya hapo osha vizuri. Lakini pia tiba nyingine ya kuondoa chunusi na changamoto ya ngozi, osha uso wako na maji ya limao. Kamua maji ya limao ya kutosha, alafu oshea usoni. Unaweza ukaosha na sabuni yoyote nzuri, baadaye ukatumia maji ya limao kama kusuuzia uso wako. Maji ya limao huondoa mafuta ambayo mwisho wa siku hupelekea chunusi usoni na changamoto ya ngozi. Lakini inauma, maji ya limao yanauma kiweka kwenye chunusi, lakini ndio tiba yenyewe hiyo. Tiba nyingine ni kupe hapa dawa ya homa ya mapafu, nimonia. Uko na nimonia, majani ya mchaichai ni dawa, tangawizi pia, limao ni dawa. Namna ya kufanya: chemsha majani ya mchaichai na kunywa mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Ni tiba nzuri ya homa ya mapafu, kitaalam nimonia. Lakini tiba nyingine, kunywa juisi ya tangawizi na limao. Hii itakusaidia mno Kupunguza nimonia. Chemsha tangawizi yako safi, ichemke vizuri, kamulia humo na limao, kunywa, tiba nzuri mno ya nimonia hiyo. Lakini pia kama una uvimbe kwenye koo, basi itakusaidia pia kuondoa uvimbe kwenye koo na nimonia itaondoka. Tiba nyingine ni kupe hapa, tiba ya tumbo kujaa gesi. Tumbo lako lajaa gesi, nikwambie tumia tangawizi. Kunywa juisi ya tangawizi mara 2 kwa siku, gesi tumboni itaondoka. Tangawizi ni dawa nzuri ya kuondoa gesi tumboni. Tiba nyingine nikupe hapa ni tiba ya uvimbe wa shingo, kitaalam goita. Uko na goita, nikwambie majani ya mwarobaini ni dawa. Chemsha majani ya mwarobaini na unywe maji yake kila siku asubuhi. Uvimbe wa shingo, goita vitaondoka. Lakini pia kula asali kijiko kimoja kila siku na ongeza na kula mbegu za alizeti. Ni tiba nzuri mno ya kuondoa uvimbe wa shingo, goita. Tafuta mbegu za alizeti, zisage zile, weka na asali humo, tumia hiyo kwa kula. Uvimbe wa shingo, goita vitaondoka. Lakini kingine, maumivu ya mgongo. Dawa ya asili ya maumivu ya mgongo, chemsha majani ya mpera na unywe glasi moja kwa siku. Hiyo ni tiba nzuri ya maumivu ya mgongo. Lakini kingine nikwambie, paka mafuta ya habati soda kwenye mgongo. Hii itakusaidia kuondoa maumivu ya mgongo. Tiba nyingine nikupe hapa ni maumivu ya kichwa, headache. Kama una maumivu ya kichwa, kunywa chai ya mdalasini. Hii itakusaidia kupunguza na kuondoa maumivu ya kichwa. Chemsha mdalasini peke yake, usiweke kingine. Kunywa hiyo, itakusaidia sana kuondoa maumivu ya kichwa. Lakini kula matunda ya mzaituni au kunywa mafuta ya mzaituni mara kwa mara itakusaidia kuondoa maumivu ya kichwa, kitaalam headache. Tiba nyingine nikupe hapa ni tiba ya bawasiri, yaani kitaalam hemorrhoids. Dawa ya asili, tumia kunywa maji ya mvua na mbegu za chia. Hii itakusaidia kuweka sawa mifupa ya utumbo. Naam, dawa ya bawasiri, tafuta maji ya mvua yale. Maji ya mvua hayo tumia kunywea mbegu za chia. Tafuta mbegu za chia, kunywea na maji ya mvua. Tiba nzuri mno ya kuondoa bawasiri. Lakini pia tumia jeli ya aloe vera ili kupunguza maumivu na uvimbe. Tumia hiyo jeli ya aloe vera kupaka sehemu yenye changamoto ya bawasiri, njia ya haja kubwa. Ni tiba nzuri pia ya kuondoa bawasiri. Lakini kupe tiba ya kuvimba kwa ini, liver inflammation. Dawa yake ya asili ni kunywa juisi ya mlonge mara moja kwa siku. Kuvimba kwa ini kutaondoka. Ndiyo, juisi ya mlonge kikombe kimoja cha robo kila siku, kunywa hiyo itakusaidia. Lakini pia ongeza na maji ya papai kwenye mlo wako. Hii itakusaidia na itafanya kazi vizuri mno. Maji ya papai, tiba nzuri mno ya kuvimba kwa ini. Lakini kupe pia tiba ya tatizo la kupoteza nywele. Tiba ya asili ni paka mafuta ya mzaituni kwenye kichwa chako kabla ya kulala. Tafuta mafuta ya mzaituni, paka kichwani, vaa kofia yako ile, lala. Tumia hiyo kwa muda, utaanza kuona nywele zikiota vizuri kabisa. Lakini tiba nyingine ya tatizo la kupoteza nywele, chemsha majani ya mti wa mwarobaini na unywe. Hii itakusaidia kuongeza afya ya nywele. Tiba nyingine ya kupoteza nywele ni maji ya mchele. Ndiyo, maji ya mchele. Maji ya mchele ni maarufu kwa kutumika kutunza nywele. Huu ni mchakato mzuri tu, tena mchakato rahisi kabisa. Jinsi ya kutayarisha: chukua nusu kikombe cha mchele, osha mchele wako vizuri kuondoa uchafu. Alafu baada ya hapo jaza maji kwenye mchele huo nusu kikombe. Alafu hayo maji yaache kwenye kikombe. Yaache hayo maji ili mchele utoe virutubisho ambavyo vitakuwepo kwenye maji. Baada ya hapo chuja vizuri, weka mchele pembeni, maji yako pembeni. Hayo maji ya mchele hayo yaweke pembeni. Baada ya hapo osha kichwa chako. Osha kwa shampoo ya kawaida tu au sabuni ya kawaida tu.
Baada ya kuosha, yaweke hayo maji ya mchele kichwani kwenye hizo nywele, alafu yaache yakae kwa dakika 10. Osha ya alafu tulia dakika 10 hadi 15, kisha osha tena kwa maji ya kawaida. Fanya huo utaratibu mara kwa mara, nywele zitaota vizuri, zitajaa vizuri kabisa, na changamoto ya nywele kupotea itakwenda kuondoka. Nikupe pia hapa tiba ya homa ya dengue. Kama unaumwa dengue, chemsha majani ya mti wa mwarobaini na kunywa mara 3 kwa siku, asubuhi mara moja, mchana mara moja na jioni mara moja. Majani ya mwarobaini husaidia kutibu ugonjwa wa dengue. Kingine, kunywa juisi ya ndimu. Hii itakusaidia kupunguza joto la mwili. Chukua ndimu, kamua maji maji yake yale, kunywa. Inasaidia sana kutibu changamoto ya homa ya dengue. Tiba nyingine hapa ni kupe tiba ya uvimbe wa tezi. Unasumbuliwa na tezi, tezi imevimba, nikwambie kula karoti za kutosha, kwa sababu karoti ziko na virutubisho muhimu sana kwa tezi. Unaumwa tezi, tezi imevimba, kula karoti za kutosha mara kwa mara. Ni tiba nzuri mno ya uvimbe wa tezi. Nikupe tiba ya kansa ya matiti, breast cancer. Dawa yake asili, kunywa juisi ya mlonge kila siku. Kansa ya matiti itaondoka. Juisi ya mlonge ni tiba nzuri mno ya kansa. Anza kuitumia leo, itakusaidia sana. Majani yale ya mlonge yale yachemshe yale, alafu kunywa, safi kabisa. Lakini kama una vidonda vya mdomo, kitaalam mouth ulcers, yani vidonda vya mdomo, tiba yake ni kwambie, tumia mdalasini na asali, paka kwenye vidonda. Chukua mdalasini ya unga ile, weka na asali humo, pakaa kwenye vidonda vyako vya mdomoni humo. Ni tiba nzuri mno. Lakini pia tumia kwa kula, kunywa pia huo mchanganyiko, tiba nzuri sana. Lakini kingine, kunywa chai ya majani ya mpera. Hii huponya haraka sana vidonda vya mdomo. Mdomo wako na vidonda, basi tafuta majani ya mpera yale, osha vizuri, chemsha kama vile chai, kunywa hiyo asubuhi na jioni. Ni tiba nzuri mno ya vidonda vya mdomo. Lakini kupe hapa tiba ya maumivu ya tumbo, stomach pain. Dawa yake asili, chemsha tangawizi na kunywa kama chai, maumivu ya tumbo yataondoka. Tangawizi chemsha vyema hiyo, kunywa hiyo, tiba nzuri ya maumivu ya tumbo. Tumia pia hata mchaichai, chuma mchaichai, chemsha jikoni, kunywa kama chai, tiba nzuri pia ya maumivu ya tumbo. Kingine nikupe hapa namna ya kuweka sawa homoni za mwili, tunasema hormone imbalance. Kunywa chai ya mlongelonge itakusaidia sana kurekebisha homoni, kuweka balance nzuri ya homoni. Lakini kama unakosa usingizi, kitaalam insomnia, kunywa chai ya chamomile kabla ya kulala. Wafahamu chamomile? Kama ufahamu, uliza watu. Chai ya chamomile ni tiba nzuri ya mtu kupata usingizi. Nimekupa hapa listi ndefu ya magonjwa tofauti tofauti, tiba asilia ambazo hutumika kutibu magonjwa mbalimbali. Bila shaka kwenye yote haya utakuwa umepata mawili matatu ama kimoja ama kiduchu, utakuwa umeambuambua chakula cha ubongo siku ya leo.